Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akielezea kuhusiana na mkanganyiko huo. Na uzuri wa jambo Tanzania, kukiwa na kitu ambacho kinakanganya tunaleta watu husika. Profesa Bonaventure Rutinwa, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Taaluma, tuko naye hapa. Habari ya asubuhi Profesa, karibu sana.
Asante sana ndugu Katala.
Pole na majukumu ya ujenzi wa taifa.
Asante sana na wewe pole pia.
Aha, Profesa, tuangazie mkanganyiko huu wa uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ulitokana na nini Profesa?
Kwanza niwashukuru TBC kwa kutupatia fursa ya kulifafanua hili jambo ambalo kimsingi limewagusa watu wengi. Huu unaoitwa mkanganyiko wa udahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ulitokana na mambo mawili. Moja, kama unavyojua, huko nyuma ulikuwepo mfumo wa udahili wa wanafunzi ulikuwa unaitumia Central Admission System, yani mfumo wa udahili wa pamoja ambao tume ya vyuo vikuu ndio ilikuwa inapokea maombi na kuyachakata, alafu na kuvipatia vyuo wanafunzi kadiri ya mahitaji yao na uwezo wao. Sasa huo mfumo kama unavyofahamu, mwaka jana Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba huo mfumo usitumike tena, wanafunzi wenyewe ndio wachague vyuo wanapotaka kwenda na wapeleke maombi yao kwa moja kwa moja. Sasa TCU ikawa imebaki na jukumu la kudhibiti ubora. Sasa mwaka huu katika kutekeleza hilo, wanafunzi wengi waliomba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sisi tukawachagua. Lakini baada ya uchaguzi sasa, huu mfumo mpya ukishawachagua unapaswa wapeleke tume ya vyuo vikuu ili uweze kuwa qualify, ndio neno linalotumika, yaani kuangalia kwanza kama wana vigezo na kama una uwezo wa kuwaweka katika programu ulizoziweka. Na huo uwezo TCU wao wanatumia uwezo uliomo katika kitabu chao cha mwongozo wa udahili, yani admission guidebook.
Aha.
Sasa tulipopeleka wanafunzi wetu katika baadhi ya programu, TCU wakasema kwamba hapana, wanafunzi mlioleta idadi ni kubwa kuliko inayoonekana kwenye hiki kitabu cha udahili. Sisi tukasema hapana, hawa wanafunzi si wengi, na walikuwa na wanafunzi kama 3900. Tuliambiwa kwamba hawa medahili juu ya uwezo katika programu mahususi. Hatukuwa na mabishano juu ya jumla. TCU inatambua kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina uwezo wa kudahili wanafunzi wapya 15,000 kila mwaka.
Kila mwaka
Kila mwaka. Hiyo inatambua. Lakini katika baadhi ya programu kwamba tumedahili juu ya uwezo. Sisi tukasema hili ni swala la tafsiri ya kanuni, kwa sababu hiyo kanuni iliwekwa wakati nyie TCU ndio walikuwa wanapokea maombi, alafu kama unataka wanafunzi 160 wa mwaka wa kwanza wa sheria wanakuletea 160. Tunasema kwamba sisi tukichagua 160 tu wakati tunalenga 160 hatutawapata, kwa sababu haijawahi kutokea ukachagua wanafunzi 10 wakaja 10. In fact kwa wastani huwa kuna upungufu wa wastani kati ya 15 na 20.
huwa kuna upungufu.
Kwa mfano mwaka jana tulichagua wanafunzi 13,910, walikuja kujiandikisha 11,150, 2,336 hawakuja.
Umeona?
Katika baadhi ya programu 56 ya wanafunzi asilimia waliochaguliwa hawakuja, na hakuna programu waliokuja wanafunzi wote. Kwa hiyo mkanganyiko ukawa umeanzia hapo katika kuzidisha namba.
Aha.
Lakini sisi tulikuwa na dukuduku nyingine. Huu uwezo unaoonekana kwenye kitabu cha TCU kimsingi ni uwezo ambao uliwekwa baada ya tathmini iliyofanywa na TCU Novemba 2016. Ilivipitia vyuo vyote kuangalia uwezo wake, yani miaka miwili iliyopita. Lakini tangia wakati huo serikali ya awamu ya tano imefanya uwekezaji mkubwa katika vyuo vya umma, hususani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mfano hapa Mlimani, nyote mnafahamu kwamba serikali imejenga Multi Science Complex kwa kutumia mkopo wa World Bank. Serikali ya China imetupa dola milioni 40 ambayo karibu ni trilioni. Tumejenga maktaba kubwa kuliko zote kusini mwa jangwa la Sahara yenye ukubwa wa square mita 20,000, uwezo wa kukalisha wanafunzi 5,000 na vitabu 800,000, na zote hizo zimekamilika. Mwaka huu vitaanza kutumika. Ukienda Mkwawa kuna ukumbi mpya wa maabara wenye uwezo wa kubeba wanafunzi 1209 na ofisi 60 za walimu.
Na huu umekamilika kwa msukumo mkubwa wa Rais Magufuli mwenyewe, maanake ulikuwa umekwama kwa miaka 8. Alipokwenda wakati wa Mei Mosi mwaka huu akaweka msukumo ikakamilika. Chuo chetu kingine cha DUCE Mkwawa kimepata hela ya serikali kutoka Wizara ya Elimu, ambapo sasa ile block, main block naongeza floor 2 juu, imepata bilioni 1.9 kwa ajili ya kazi hiyo. Tukafikiri sisi lazima huu uwezo utumike usikae kwa zaidi ya miezi 12. Kwa hiyo mkanganyiko ulianzia hapo.
Aha.
Yeah.
Aha, tuangazie sasa ili kuliweka ili wazi japo kwa muhtasari tu kwamba TCU inasema kwamba imepeleka wanafunzi wengi kuliko vigezo. Umeona? Nani anayeweza kujua ana uwezo wa kuaccommodate wanafunzi kati ya chuo husika ama tume ya vyuo vikuu
Kama nilivyosema, tume ya vyuo vikuu kama ni kuangalia uwezo uliokuwa kwenye kitabu ambao umeandikwa kwenye kitabu cha mwongozo, walikuwa sahihi kabisa kwamba katika baadhi ya program, na sio nyingi, ni kama 8, uwezo ulioandikwa na idadi ya wanafunzi tulikuwa tunapendekeza udailiwe ya kwetu ilikuwa kubwa, na katika baadhi ya programu ilikuwa ni kubwa sana.
kwenye kitabu?
Kwa mfano katika programu moja ya Mkwawa kitabu kinaonyesha kwamba uwezo ni wanafunzi 253, sisi tumepeleka wanafunzi 600. Lakini sisi tulitaja sababu mbili. Ndio idadi hiyo tuliyodaili mwaka jana kwenye programu hiyo, na kukuwepo na matatizo na uwezo umeongezeka. Lakini kwa maelekezo haya mapya ya Mheshimiwa wa Rais, tunafikiri kwamba kwa sasa hivi mwenye mamlaka ya kusema uwezo wetu ni huu ni seneti ya chuo kikuu husika. Kama atakiuka vigezo, TCU itakuja kumwajibisha.
Sasa 600 wametoka wapi?
600 wametoka wapi? Hao 600 udahili au uandikishaji, kwa sababu udahili ni registration, hapa bado tu katika uandikishaji, enrollment, huwa unakwenda katika awamu.
Uandikishaji.
Katika awamu ya kwanza ambayo ilitoka kabla ya matokeo ya form 6 kutoka, tulidairi wanafunzi ambao walikuwa ni wachache, walikuwa na shida. Tulipodairi katika awamu, tulipoandikisha wanafunzi tukafanya uchaguzi wa awamu ya pili, ndipo TCU ilipotuambia kwamba katika wanafunzi ambao mmeleta katika awamu ya pili, mmeleta namba ambazo zinazidi idadi mnayoruhusiwa. Kwa hiyo Tume ya Vyuo Vikuu ikawa imekataa kuwadhibitisha wanafunzi. Tukawa sasa wamebaki kwetu sisi ni kama tunawatambua, lakini TCU haiwatambui. Na jinsi mfumo wa uandikishaji ulivyowekwa ulikuwa ni kwamba kama program tuseme ni ya wanafunzi 200, ukazidisha mwanafunzi mmoja ukapeleka 201, inawakataa wote. Kwa hiyo program inasoma 0. Kwa hiyo pamoja na kwamba hao 682 ndio walikuwa wamezidi, kimsingi hata wengine wote ambao hawajazidi kwenye programu ambazo zimeandikishwa wangeweza kuathirika. Ndio maana baada ya majadiliano na TCU tukaona kwamba kuna wanafunzi 700, 7,600 ambao hawana changamoto yoyote, tunawakubali, TCU tunawakubali. Basi hawa tukakubaliana kwamba sisi tutawaondolea uchaguzi wao na tutawafahamisha. Na ndivyo tulivyofanya, tukawafahamisha kwamba tunasikitika kwamba tulikuwa tumekuchagua kweli, lakini tulikuchagua kwenye program ambayo uwezo ulioandikishwa ni mdogo kuliko uliomo kwenye kitabu cha udahili.
Aha.
Kwa hiyo ndio tukawafahamisha. Ndio sasa kihoro kikaanza, watoto wameshachaguliwa, vigezo wanavyo. Sasa kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri akifafanua jana, alisema ni sawa, kwenye kitabu imeandikwa ni swala la kiukarani, lakini inapotokea swala kama hili, labda jambo zuri zaidi ni kwenda kudhibitisha ni kweli uwezo upo au hapana. Na nadhani katika hilo tulikuwa tuna ubishani na TCU, ila ilikuwa ni kwamba utaratibu unaopaswa kufanyika au kukamilika, basi ndio ulikuwa mgogoro huo.
Aha. Haya, tuishie hapo, tubakishe kitu cha msingi kabisa ambacho tukisoma michezo na burudani, maana tunaongelea kitu ambacho kinahusu maisha ya mawaziri wa baadaye, rais wa baadaye. Unajua wanafunzi hao huwezi kujua mwisho wao ni nini. Kwa hiyo tutataka kujua, na watangazaji wa baadaye tutataka kujua sasa mkutano wa jana na Waziri Ndalichako, nini ambacho mliazimia na nini hatua mnazochukua na hatma ya wanafunzi tayari ambao walikwisha chaguliwa. Haya, tupumzike kwa mchezo na burudani. Tunazungumza na Profesa Bonaventure Rutinwa, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Taaluma. Tunaangazia hili la mkanganyiko wa udahili wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Profesa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako alikutana pande zote mbili. Pengine tupe maazimio ya kikao cha hapo jana.
Asante. Kama Mheshimiwa Waziri alivyotangazia umma jana, ni kweli aliitisha kikao ambacho yeye mwenyewe ndiye alikuwa anakiongoza na TCU walikuwepo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walikuwepo. Tukapitia hili swala kwa ujumla wake, na kilichojiri katika kikao hiki ni kama ifuatavyo. Kwanza, tulikubaliana kwamba swala la udahili lirejeshwe katika vyuo na katika muktadha wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, ikihusisha vile vile swala la kuamua chuo kina uwezo wa kuchukua watu wangapi. Hilo ni swala la seneti, kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaleta watu kadiri ambavyo seneti yake itaamua kwamba sisi hawa tunaweza kuwachukua.
Sasa.
Na kama nilivyosema hapo awali, sisi tuna uwezo wa kuchukua wanafunzi 15,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna wanafunzi 7,600 tu, ikiwa na maana kwamba tuna uwezo wa kuongeza wanafunzi wengine mpaka 4,500 katika udahili wa mwaka huu. La pili, ilikuwa tulielekezwa sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa wamefutiwa kuchaguliwa kwao na wakafahamishwa wapelekewe taarifa. Mheshimiwa Waziri alikuja ameshalifanyia kazi hilo, alishatangaza kwamba ameelekeza warejeshewe, lakini sasa sisi lazima tulirasmishe. Kwa hiyo tuliambiwa kwamba tuwafahamishe, na hilo tulilifanya papo hapo. Tuliwatumia taarifa wale wanafunzi wote kwamba kuchaguliwa kwao kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kumerejeshwa, karibu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kuanzia jana hiyo.
Kuanzia jana hiyo kila mtu alipata taarifa hiyo siku, na ambaye hajapata awasiliane na sisi. Tatu,
Naomba urudie hiyo, hiyo ndio muhimu sana Profesa.
wanafunzi wote 682 ambao walikuwa wamepewa taarifa kwamba kuchaguliwa kwako kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kumefutwa, yani kumekuwa withdrawn kwa sababu ulichaguliwa kwenye programu iliyokuwa imeshajaa, hiyo imefutwa. Hao wote ni wanafunzi halali wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama hajapata barua yake, aje achukue barua yake, ni mwanafunzi halali wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tatu, Mheshimiwa Waziri alituelekeza kwamba jioni hiyo hiyo kabla hatujaondoka, tulimaliza hiki kikao karibu saa 1 jioni, tuandae uwezo wetu kulingana na seneti yetu ilivyoamua katika kikao chake cha mwisho, na tuwakabidhi TCU.
Amua.
Na sisi tulikaa tukachukua kumbukumbu zetu, tukaainisha kila programu ina uwezo gani, kwamba tukawaonyesha kwamba TCU mwaka huu tuna uwezo wa wanafunzi 14,660, na tukaainisha kwa kila program kwamba sisi udahili wetu sasa program zote 92 za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zifunguliwe, kila mtu anaweza akaomba katika program yoyote, sio tu zile ambazo tuliweka katika gazeti juzi. Tulikuwa tumetangaza program chache ambazo tulisema tuna nafasi. Sasa hivi program zote ziko wazi mpaka tufikie idadi iliyoidhinishwa na Seneti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tatu, nani anaruhusiwa kuomba katika hizo program? Yule ambaye tumeisha mchagua na kumfahamisha na TCU kumthibitisha, wale 7,600 hawahitaji kufanya lolote kwa sababu hatujafuta udahili.
Kwa hiyo hatima yao iko, hawana shida.
Hapana. Hiyo hao hawana shida, wako kama walivyo, hao hawatakiwi kufanya kitu chochote. Lakini kama kuna yule ambaye aliomba, alitaka kujiunga na Chuo cha Dar es Salaam, lakini akalazimika kwenda kuomba kwingine kwa sababu ya mkanganyiko wa uwezo huo, Overcapacity au kodi ilikataa kuingia, ana fursa ya kudhibitisha kwamba mimi nia yangu ilikuwa ni kuingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kutokana na changamoto hizi nikaomba kwingine, na mwenyewe ana fursa ya kuturejea tena, tukamrejesha kama atakidhi vigezo
Aha. Aha, kwa hiyo hapo profesa anamaanisha wale 7,000 ambao tayari walikuwa wamethibitishwa, kuna wale 600 ambao walikuwa na utata.
au amethibitishwa
Ukijumlisha wale kunakuwa bado kuna nafasi ya wanafunzi kama elfu
au bado kuna kama 4,000. Kwa hiyo kuna fursa ya wanafunzi wengine wa makundi ya aina tatu. Kundi la kwanza ni wale ambao wali give up kwamba basi bwana, nilipenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lakini kwa mkanganyiko huu basi.
Lakini TCU
Sio TCU, kanuni.
haikupenda zaidi. Kanuni hazikulipenda zaidi.
Kanuni hazikupenda zaidi. Ana fursa ya kurejea. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kulikuwepo wanafunzi 1740 hivi ambao na wenyewe mfumo ulikataa, lakini wakasema mimi kama siendi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam basi biashara ishe. Walikuwa walipokosa wakaamua kubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo wana hengi. Hao tutawashughulikia kiutawala kwa sababu tunao kwenye mfumo kuweza kuwadhibitisha.
Aha.
Lakini kuna watu ambao walikuwa hawajaomba kabisa mahali popote, kwa sababu waliomba vyuo vyote, alikuwa na ili tatizo sio letu peke yetu, hata vyuo vingine hasa vya umma vilipata hiyo changamoto ya kuambiwa programu zenu zimejaa. Kwa hiyo wengine wakakata tamaa, ameomba vyuo vinne vyote ameambiwa programu zimejaa. Au mwingine baada ya kuomba medicine ana PCB CCC ambazo ni point 9 zinamruhusu point za TCU za kuingia medicine 8. Ameomba vyuo vyote vya medicine akakosa, akajaribu molecular biology akakosa, akaenda UNES. Sema sasa nitafanyaje? Heri nusu shari kuliko shari kamili. Sisi hao tunawapa fursa ya kurejea kuomba program aliyokuwa ameipenda akaiacha kwa sababu aliambiwa haina uwezo. Mwisho ambao hawajaomba kabisa na wenyewe wana fursa ya kuomba.
Ambao hawajaomba kabisa. Hebu tupe time frame au muda wa kuomba.
Nakushukuru sana, hilo ni swali zuri sana. Kimsingi leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kabisa ya kufunga shughuli za udahili kwa vyuo vyote. Ndio ilikuwa siku ya mwisho ya round 4, round ya 4. Baada ya hapo kusinge kuwepo na fursa yoyote ya kuomba, labda kama TCU ingetangaza vingine. Lakini kutokana na kikao chetu cha jana tulikubaliana na Mheshimiwa Waziri Ndalichako akatoa kama maelekezo kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ongezeni fursa. Sisi tumeamua kuongeza muda wa udahili wa siku kama 5 hivi ili wanafunzi waombe na sisi tupate muda wa kuwachakata na kuwafahamisha. Kwa hiyo kutokana na uamuzi huo, orientation week ambayo ilikuwa ianze tarehe 27 kwa wanafunzi wapya tumeisogeza mbele. Haitakuwa kabla ya tarehe 1 Novemba, lakini tarehe mahususi tutatangaza. Kwa hiyo tumeongeza kimsingi kama kipindi cha wiki moja ili tuweze kupokea maombi, kuyachakata na kuwarudishia. Lakini kuna jambo jingine ambalo tumekubaliana jana ambalo ni kwamba sasa hivi wanaoomba kwetu watakapoleta maombi yao, sisi tukajiridhisha kwamba huyu mwanafunzi anakidhi vigezo, hatutatuma jina lake Tume ya Vyuo Vikuu ili na wenyewe wamdhibitishe au wajiridhishe. Anaomba, tukiona anakidhi vigezo tunampa barua, anakuja TCU, tutawafahamisha baadaye huko mbeleni huyu tulimchukua.
Tayari ashaanza masomo.
Kwamba ana vigezo, maana yake hakuna cha kodi tena.
Hii nimeipenda hii.
Yaani hatapewa kodi ya kudhibitisha. Ana vigezo, tunampatia barua. Huo ndio utakuwa utekelezaji sahihi wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba wanafunzi wachague wanapotaka kwenda na mamlaka ya kuamua yako katika vyuo vikuu. Lakini vile vile imezingatia muda mfupi ambao tutakuwa nao. Kama tungekwenda kwa mchakato ule, na ule mchakato umetesa watoto wengi. Kuna watu wametoka Mtwara, wametoka Kagera, anasema kodi niliyopewa mimi nikiingiza haikubali. Kumbe yeye kuna sehemu kwenye kodi, kwa sababu kodi inatumia namba, badala ya kuandika 0 anaandika O.
Aha.
Anafunga safari na mzazi wake, wanakuja kufuatilia kodi. Ndio maana tunasema hatutatumia kodi katika awamu hii ya udahili, tutadahili moja kwa moja.
Hii. Aha, vumilia. Una
Kwa mwisho kabisa, kwa faida ambao wale ambao hawaja apply kabisa, ni programu gani ambazo zina nafasi kubwa, Profesa?
Sisi tumefungua program zote na vile vile na ili tulikubaliana kwamba hata zile namba ambazo zipo sisi tunalenga kubaki katika namba zilizowekwa, lakini kwa kuzingatia kwamba kwa wastani 15% ya wanafunzi huwa hawaji, tutaongeza namba kidogo ya udahili, na siwezi, ninazo hapa, naweza nikakuachia zote program, lakini hiyo itategemea.
Sawa.
Of course kuna program ambazo kimsingi zimejaa, lakini kwa kuwa tunaongeza dirisha kwa kila program, mi nadhani mwanafunzi yote ambaye ana pasi nzuri aombe tu. Nachelea kusema program, wanaweza kusema sasa kumbe anazipendelea hizi kuliko hizi. Wacha waombe, tutawafahamisha kama haina nafasi hapo hapo.
Aha.
Sawa sawa.
Profesa, muda si rafiki, lakini kwa sekunde kadhaa tu ningependa kujua mfano wakishafanya ule udahili wanafunzi wakakonfamu wanaokuja, lakini ikatokea kwamba kuna baadhi ya program bado wanafunzi ile idadi mlioitaka haijatimia, huwa mnafanyaje? Mnaiacha hivyo hivyo ama
Tofauti na sekondari na hata taasisi nyingine, kwa bahati mbaya mfumo uliopo hauna system ya reserve kwa sasa hivi.
kuna second selection?
Lakini sisi mwaka huu tumepokea maombi ya wanafunzi wasiopungua 50,000 ambao tunao kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo tuna uhakika wa kwamba tunaweza tukawaita wanafunzi mpaka tuhakikisha kwamba uwezo tuliokuwa nao tumeufikia.
Aha.
Na labda nitarajia utaniuliza, je, kama amewaruhusu waombe, je, na umesema kwamba utaongeza asilimia kidogo, labda program inahitaji watu 200, utachukua 220, wakija wote utafanya nini? Hilo sio tatizo hata kidogo. Sheria na kanuni zilizopo sasa hivi zinaruhusu uhamisho wa wanafunzi baina ya vyuo. Kwa hiyo watakapokuja kwetu, kuna chuo ambacho kitakuwa kimepungukiwa, sisi tutawafanyia utaratibu wa inter-university transfer. Lakini hapo awali nimeelezea kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam serikali imekiwezesha, kimepata miundombinu nyingi sana mwaka huu, na sio miundombinu tu. Mwaka huu serikali imetupa ajira mpya za walimu 165. Tunakamilisha kuajiri sasa hivi. Library ya Wachina ilipokuwa tayari ikatuongezea ajira nyingine karibu 60 kwa ajili ya technicians watakao run hiyo library. Serikali imeridhia uhamisho wa watumishi karibu 50 mwaka huu ambao wamehamisha utumishi wao kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ongezeko la zaidi ya walimu 200 wapya na miundombinu niliyoitaja, sisi uwezo wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo tutafanya maamuzi wakati huo.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Profesa Bonaventure Rutinwa, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam upande wa taaluma.
Asante sana.